Bosi Kazola, awali ya yote niombe kwanza samahani kwa kutokukushirikisha kwa lolote lile. Ni kweli nilikuwa na mapenzi makubwa sana na kazi, na kazi nilifanya kwa weledi mkubwa sana kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu, na niliiomba kwa hali na mali, hali ya kuwa naipenda sana kazi ile. Ila zilijitokeza changamoto za hapa na pale. Naomba unisamehe sana kwa kuwa sikukujulisha wala sikuwahi kukudokezea, maana nilijua kwamba wewe ni ngazi za juu sana, hauwezi ukahusika na mambo madogo madogo ya kwangu. Lakini niliwahi kumgusia brother Nshumile kwa umbali kidogo. Nimekaa nikatafakari kulingana na changamoto ambazo zimenikuta mimi pale kazini. Nikaona kwamba bora nipumzike, basi walau mambo yakikaa sawa naweza nikarudi kufanya kazi. Ukweli ni kwamba nimeacha kazi.
Ni jambo gani dogo ambalo mimi siwezi kulipokea? Au ni kitengo gani ambacho kiko kwenye ofisi yangu kinaonekana ni kidogo kiasi kwamba hakiwezi kufika kuniona na kutoa malalamiko yake? Wacha nikwambie kitu mdogo wangu, ofisi ile ni ya kwangu, wafanyakazi wote ni wa kwangu, na wote tunafanya kazi kwa kushirikiana, awe mkubwa awe mdogo. Maana mkubwa anamtegemea mdogo na mdogo pia anamtegemea mkubwa. Wote tunaishi kwa kutegemeana. Sidhani kama umefanya jambo la busara. Unapatwa na jambo, unashindwa kuniona mimi, unaamua kuacha kazi bila sababu wala msingi maalum. Hili jambo ni vyema unafika unaniambia, naelewa una changamoto gani au ni kitu gani. Haya, niambie, kipi kilichokuachisha kazi?
Bosi, ni kwamba mimi
Naona unapata kigugumizi kuniambia hapa, kwa sababu ulikuwa umekuja kuonana na Nshumile. Na kuruhusu sasa, nenda kwenye ofisi ya Nshumile ukazungumze naye kila kitu kilichokuwa kimekuleta hapa, na kusubiri hapo nje. Niko kwenye gari, ninakupa dakika 15. Fanya mazungumzo yako na Nshumile. Ukimaliza tu, naomba uniletee sababu za wewe kuacha kazi. Sihitaji uniandikie barua, sihitaji ufanye chochote kile au mtume mtu. Wewe mwenyewe njoo nielezee A to Z kipi kilichokufanya uache kazi na umekutana na changamoto gani ambazo umeshindwa kuziwasilisha kwangu. Nakupa homework hiyo, hata kama umelizaini kwangu haijalishi. Nenda kwa Nshumile dakika 15 na kusubiri kwenye gari, njoo nipe maelekezo.
Da Juliet, nimeona hii kampuni umeisifia sana tangia tukiwa nyumbani. Kampuni ya Soft Motor Traders naona umeelewa kuliko, au kwa kuwa ni mwanamke mwenzio nini? Hamna hata wala hata hii kampuni sio ya mwanamke, lakini nilivyosikia mimi Kazola aliamua kumweka mke wake awe msimamizi mkuu wa hii kampuni. Na kingine nachosikia hii kampuni iko vizuri sana, kwanza ina bei nzuri. Service, mfano kama gari yako imepata tatizo, kama umenunulia hapa, service ni bure. Ukiwa na tatizo la leseni ni bure, wanakurekebishia bila shida yoyote ile. Hadi mambo ya TRA wanashughulika wenyewe. Basi na mimi nikavutiwa na hizo sifa, nikasema ngoja nje nione. Bei nikiiweza, nitakuwa natanguza kidogo kidogo. Nikishindwa basi nitasubiria mwezi ujao ninunue gari langu mwenyewe. Sawa, watu na pesa zenu. Basi ingia kwenye ofisi ya meneja, nenda okoa muda ili tuwahi kurudi. Mimi nakusubiria hapa hapa dada yangu. Ah, bosi, kulikoni? Eti nasikia eti Azam ameacha kazi. Bosi, kulikoni? Kwa nini Azam ameacha kazi eh?
Mimi mwenyewe kwa kweli sielewi. Sielewi kwa nini ameacha kazi. Labda kwa kuwa ameandika barua, na barua yenyewe atakuja kuisoma Boss Kazola. Labda tutaelewa sababu iliyomfanya aache kazi. Amenitamkia tu maneno machache sana kwamba mkurugenzi, mimi naacha kazi, lakini hakunidadafulia kwamba anaacha kazi kwa misingi ipi au anaacha kazi kwa sababu ipi. Kwa kweli hata mimi sifahamu kinachoendelea. Naomba niache mwenyewe kwanza.
Nimeshavurugwa hapa, sijui kinachoendelea. Nenda ukaendelee na majukumu yako.
Ah, habari yako kaka, nawe pia upo kwenye foleni ya kuingia kwenye ofisi ya meneja?
Ndiyo, bila samahani. Mimi pia niko kwenye foleni, nahitaji kwenda kuzungumza na meneja. Lakini kwa sababu wewe ni mgeni, hamna shida. Mimi hapa ni nyumbani, ni mwenyeji pia. Kwa hiyo utangulie tu wewe. Mimi niko hapa nitasubiri, ukishatoka na mimi ndo nitaingia. Wala usijali, isikupe tabu hilo.
Hapana, halitakuwa jambo jema. Niingie mimi kabla yako wakati mimi nimekukuta kwenye foleni, na hata kama wewe ni mwenyeji. Kwanza mimi naamini wewe mwenyeji hautakuwa na mazungumzo marefu kivile. Lakini hata mimi pia sio mteja serious sana. Nataka tu nikajue bei ya gari ambayo yako kwenye adi hii ya Soft Mode Traders.
Basi sawa dada, haina shida. Lakini pia sikawi kutoka kwenye ofisi ya meneja. Nadhani itanichukua kama dakika 5 tu au 6. Sintokawia kutoka.
Kwa nini aache kazi? Kwa nini asimame kazi? Na hali ya kuwa alikuwa na mapenzi sana na kazi hiyo. Mara ya mwisho nakumbuka nilikagua kazi zake. Alikuwa ni mtu mzuri sana na alizifanya kwa weledi, weledi mpana sana. Na nilijivunia yeye baada ya kuwa ameenda pale kazini. Kulingana na umri wa mzee Labani, ni mzee sana kwa sasa. Anahitaji apate vijana wachapa kazi, vijana wenye nguvu, wanaowajibika kama kijana huyu. Bila shaka kutakuwa kuna tatizo hapa, na ninaamini akija kunielezea inabidi nilitatue, aendelee kufanya kazi. Sipendi kuona mtu akiacha kazi, sipendi kuona migogoro inatokea kwenye kazi yangu. Hapana, kuna jambo hapa sio bure.
Asalamu alaikum kaka.
Waalaikum salamu warahmatullahi.
Samahani kaka, nimekuja bila appointment, bila hata taarifa, lakini ni mazungumzo muhimu kidogo. Samahani kwa hilo, ila sintachukua muda sana kwa sababu boss Kazola pia ananisubiri hapo nje. Anahitaji nikamtolea maelekezo kwa nini nimekuja hapa na kwa nini nimeacha kazi.
Ah, we Azam, hivi kweli umeamua kuacha kazi? Mimi nilidhani kwamba tumeyatatua maisha, kumbe kweli umeamua uache kazi. Makubwa haya jamani, kulikoni tena? Basi naomba uketi tuzungumze.
Anaonekana ni kijana mstaarabu sana, anavutia, mpole yeye, handsome yeye. Jamani, kuna wengine wamebarikiwa. Hakika huyo kijana nimetokea kumpenda sana, yaani nimevutiwa naye. Yaani ninashangaa, nilikuwa na haraka lakini nimeamua tu kubaki hapa. Namsubiria akitoka tu nijue hata jina lake jamani. Kwanza nataka nimwombe namba yake ya simu, nahitaji kuwa rafiki yake. Yaani ghafla tu nimevutiwa naye sana, najihitaji nijisogeze kwake. Jamani, yule kijana ni mzuri. Yaani hapa stoki, namsubiria akitoka tu namwomba namba. Nahitaji niwe rafiki yake, nahitaji nijisogeze kwake. Jamani, sijui jina lake nani. Subiri atoke nimuulize. Mwanangu, unajua Mainda anakupenda sana. Hebu fikiria, binti wa watu, kama kujitolea. Hajakusumbua wala nini, na umemtamkia maneno makali sana. Hata kama ni kuachana naye basi. Ilikuwa nitakuwa umfuate. Kwanza ilikuwa nitakuwa umfuate, ukaongea naye kistaarabu, muachane kwa wema. Na kwanza unaachana naye na kasoro gani? Mwanangu, angalia sana, usije ukamwacha, kumbe yeye ndo alikuwa anakupenda 100%. Hebu fikiria mtoto wa watu hadi analia maskini, muda wote anakulilia wewe. Usije ukawa umeangukia pua, unampenda mtu, kumbe anakupenda 50%, umeacha mwenye anayekupenda 100%. Mwanangu. Mwanangu, mimi nakuhusia tu, nenda basi kuongea na Mainda. Hivi kweli wewe hakuna hata chochote kwenye moyo wako kuhusu Mainda kweli mwanangu?
Mama,
Mimi kama nilivyokuambia, ninampenda sana Juliet. Sio kwamba nampenda tu, tunapendana. Ananipenda, nampenda pia. Sidhani kama kuna kitu mbele yetu cha kujitokeza na kutuzuia. Tutafunga ndoa. Na mimi kuwa na Mainda ni kwa sababu nilivurugwa na Juliet. Lakini kukumbusha mama, hakuna mkamilifu kwenye dunia. Juliet wangu alikosea, akatubu, nishamsamehe, maisha yaendelee, nampenda. Hata hilo unalifahamu kabisa mama. Na nilimleta nyumbani nikamtambulisha miaka kadhaa iliyopita. Sasa iweje nianze kumwonea huruma Mainda mimi? Siwezi, yeye aende na maisha yake tu, aende na maisha yake huko. Mimi niko na Juliet wangu, ananipenda, nampenda basi. Alafu mama, mimi sipendi vitu vya kukaa kila mara tunakumbushana mambo ya Mainda. Mambo ya Mainda yameshapita hayo. Achana nayo tafadhali. Naomba tuongee mambo mengine mama.
Sawa, tuachane nao, yamepita. Lakini mwanangu, unahisi kwa sababu gani mimi kila mara nakukumbusha kuhusu Mainda? Niliwahi kushuhudia mwanangu. Kuna mwanamke alikuwa anampenda sana mume wake, lakini mume wake alimuona hafai. Walikaa, akaanza kumuona huyo hafai, anataka kuwa mwanamke mwingine bila hata sababu ya msingi. Yule mwanamke alikuwa analia, anamlilia, lakini yule wapi. Mwisho wa siku alikuwa na maisha mazuri sana yule mwanaume, alikuja kuharibikiwa maisha. Nahisi ni yale machozi ya yule mwanamke. Alikuwa na maisha magumu. Mwanamke alikuwa naye akamkimbia. Kila mwanamke anayemuoa anamkimbia kwa sababu ya maisha yake magumu. Yaani alianza kutapatapa kama mwehu mwanangu. Hata mimi nakukumbusha tu, hata kama unaachana naye, basi achana naye kwa wema mwanangu. Japo mimi hata sioni sababu ya kuachana na maisha. Ana mwanangu, kwani pesa zimeisha zote? Hauna hata senti moja? Hapana shangazi, sio kwamba pesa zimeisha zote. Pesa nilizonazo ni kidogo sana. Mama mwenye nyumba ametaka angalau nimlipe miezi 6. Lakini mimi nilikuwa nataka nimlipe miezi 3 ili na mimi nibakize balance. Yaani kisema tu nimlipe miezi 6, pesa zote shangazi zinaisha. Hata hela ya kula tu itaisha. Hapa nawaza nifanye nini? Yaani shangazi, hapa nipo njia panda. Yaani kila nikiwaza, nikiwazua, nikimbembeleza, nimembembeleza sana. Anasema ana watoto anataka alipe ada. Kama unavyojua mambo ya Januari na Februari yanavyosumbua kwa watu wanaosomesha. Shangazi yangu hapa hata sielewi. Naomba basi unishauri shangazi. Nifanye nini mimi? Maana hata hela ya mtaji tu sina. Sina elimu, sina ujuzi wowote, sina chochote. Yaani hapa shangazi, hapa mimi nawaza sana. Nisaidie shangazi. Lakini hata mwanzo nilikwambia, mwanangu, angalia, wewe haujasoma, hauna elimu yoyote ile, hauna ujuzi wowote ule, hauna fani ya aina yoyote ile ya kuweza kukusaidia mwanangu. Lakini haukutaka kunisikiliza, sio kwamba mimi nakulaumu. Yaani wewe ujuzi ulionao ni kufanya kazi za ndani tu. Maana toka mwanzo, toka ukiwa na miaka 8, ulikuwa unafanya kazi za ndani. Yaani hiyo ndo kazi unaiweza. Hata ukisema mwanangu nikushauri, wewe huwezi ukafanya kazi yoyote ile tofauti na kufanya kazi za ndani. Huwezi. Na hukutaka kunisikiliza kabisa Ana. Unafikiria mimi nitakushauri nini sasa? Nitakushauri nini mwanangu? Nilikuambia umri unaenda, hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini ulikuwa unajivunia uzuri wako, mwili wako. Ona sasa mwanangu, kila kitu kimeenda kombo. Sasa utafanya nini? Unafikiri naweza nikakushauri nini sasa mimi ukanielewa? Na nilikwambia pia, hata mimi nilikuwa msichana kama wewe. Nilikuwa na maziwa yaliyosimama, nilikuwa napendwa kama ulivyokuwa unapendwa wewe. Lakini kwa sasa, ona nilivyo. Sina mbele, sina nyuma. Hakuna mtu anayenisemesha, hakuna anayeniona. Ndio maana sikutaka wewe mwanangu uwe na maisha magumu, na hata ulivyozipata zile pesa, nikakwambia tumia vizuri, anzisha biashara, nunua nyumba. Lakini sasa ulinisikiliza mimi? Sasa kama ulishindwa kunielewa mwanangu wakati una pesa, sasa hivi mimi nitakushauri nini uweze kunielewa? Na hauna ujuzi wa aina yoyote ile, hauna uzoefu na kazi ya aina yoyote ile. Mimi hata sielewi kwa kweli nikwambie nini. Sasa shangazi, mimi nimekuja kwako ili uweze kunishauri.
Nifanye nini kulingana na hatua hii niliyofikia? Sawa shangazi, sikukusikiliza mwanzo, nilifanya makosa. Nakiri kabisa shangazi, lakini wewe sio wa kunilaumu hivi mimi. Mara eti sijui mambo ya usichana, sijui mambo ya uzee. Hasa yote shangazi yangu yanatoka wapi? Mimi nachotaka tu shangazi, uniambie nifanye kazi gani au nifanye nini ili maisha yangu niweze kuyaendesha. Maana hapa mjini hata sijui shangazi nitaishije bila pesa mimi. Shangazi, acha kabisa kunilaumu na kuomba. Nishauri tu, naomba tu ushauri wako shangazi. Ushauri wako ni wa muhimu sana kwangu. Shangazi yangu nakutegemea wewe. Kumbuka mimi ni mtoto yatima, sina mbele wala nyuma shangazi yangu. Hapo cha kukushauri mwanangu, katafute nyumba matajiri, ukaombe kazi, ufanye kazi za ndani. Ndio taaluma yako, hauna ujuzi wa aina yoyote ile. Nitakushauri nini? Hauwezi kulima, hauwezi hata ukaanzisha biashara ndogo ndogo, hujazoea. Ulichozoea wewe ni kufanya kazi za ndani. Katafute nyumba nzuri, matajiri, kafanye kazi. Kaa ukifikiria hilo, hauna ujuzi tofauti na kufanya kazi za ndani wewe.
Basi tu mzee wangu, ni historia ndefu sana. Mimi nilikuwa na maisha mazuri mno, nilikuwa namiliki magari, kampuni kubwa, mwanamke mzuri, binti mdogo, lakini nilikuwa ni msanii pia mwenye mvuto wangu mwingi tu. Ila nikawa nimetengenezewa mtego na mwanamke ambaye nilikuwa nimemuoa ili amiliki mali zetu. Basi kulikuwa kuna dada mmoja wa kazi, akamwambia atengeneze mazingira ya kunitaka mimi. Kumbe alikuwa ameandaa mwanasheria ili wanifunge kwa kesi ya unyanyasaji wa kingono na ubakaji pia. Basi wakawa wamefanikiwa, wakabumbabumba ushahidi. Ndio hivi tena nimeletwa hapa miaka 28. Yaani basi tu kwa kweli naumia sana, wanawake wabaya sana.
Mimi nimeshazoea, nimekaa miaka 22 sasa. Nimekuja nikiwa na umri mdogo mno hapa, lakini kama unavyoniona saizi umri wangu umeenda. Nilifungwa kesi ya miaka 30. Nilitembea na mtoto wa shule nikampa ujauzito. Wakati huo nilikuwa na familia yangu, nilikuwa na mke na watoto. Basi yaliyotokea ndo yaliyotokea. Kama unavyojua saizi sheria ziko macho sana. Niko hapa, nimebakiza miaka 8 nitoke, lakini sidhani kama nitatoka nikiwa na umri sahihi. Nahisi naweza nikafia hata hapa. Basi tu kwa kweli, wanawake kweli ni wabaya sana. Japo nilikuwa na kosa, lakini yule mtoto wa kike, mtoto wa shule, yeye ndo alijilengesha kwangu. Alikuwa ananizoea zoea, ananiomba hela ya soda, hela ya chipsi na vipesa vidogo vidogo.
Bora hata wewe umebakiza miaka 8. Miaka 8 bora ndugu yangu. Kama mimi ndo kwanza, hii ni siku yangu ya kwanza kuwa hapa. Sijayamaliza hata masaa 48. Lakini naziona taabu sana. Kuna hali ya baridi, kunguni na chawa, chakula chenyewe maharage yenye uozo. Jamani, nitaishije mimi? Maisha ya sikuyazoea kabisa. Nilizoea nikiamka asubuhi nakutana na mayai mawili amenigongea mke wangu Diana, ninakunywa na chai ya maziwa, lakini bado nakutana na matunda, natembelea magari, sifa nyingi mtaani. Leo hii hakuna hata mtu wa kunitazama, sina hata msaada jamani. Jamani, nitafanyaje mimi? Au nitoroke tu humu ndani?
Mdogo wangu, ni kweli uamuzi uliochukua, uamuzi wa kuacha kazi, siwezi kusema kwamba upo sahihi ama uko sahihi, lakini umekosea, umekosea sana. Maana mwanzo ulikuja hapa tukawa tumeyaongea, nikaanza kutafuta ufumbuzi wa jambo hilo. Ni kweli hata kama wanakupa kero, yule mzee ni mtu mzima, inawezekana alifanya jambo kwa hekima zake. Ulipaswa ukatae tu kwamba mzee, siwezi kufanya moja mbili tatu, au siwezi kumwoa binti yako, lakini sio kuacha kazi. Hebu angalia sasa, umeacha kazi, bosi huyu hapa amekuuliza utampa maelekezo gani? Lazima hapo utakapomwelezea tu itaonekana ule mzee ni mbaya. Unaweza ukahatarisha kazi ya ule mzee, unaweza ukahatarisha heshima ya ule mzee na bosi. Kazola kama unavyojua hapendi unyanyasaji, hatamchukuliaje huyo mzee? Ina maana itaonekana mzee Labani anakunyanyasa wewe na anatumia mamlaka vibaya.
Unajua kaka, mimi nilivyokaa nikatafakari, nikaanza kuona ule usumbufu niliokuwa naupata hasa kwa ule sekretari wa pale ofisini kwetu anaitwa Teleza, na alianza kunisumbua sana, na kama ulikuwa haujui ni kwa sababu labda haukuwepo nyumbani. Unajua hadi alileta fujo kule nyumbani, tukawa tumeshikana mashati. Kwa mchumba wangu alileta dharau kubwa sana, ikafikia tu anamsalimia hata haniitikii salamu. Nikawaza pia hata mzee Labani pia hilo jambo alioniambia la kuhusu binti yake, nikawaza itakuwaje. Nikaona hizi vita siziwezi. Yaani nadhani hilo ndio kosa langu tu kuamua kuacha kazi bila kuwashirikisha nyinyi. Lakini nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, na kama unavyojua mimi ni mgeni pale ofisini, nimeogopa sana, nikahofia kwamba unyanyasaji huo nadhani kama siuwezi. Naomba msamaha kwa kweli kama nimekurupuka kaka.
Mdogo wangu Azam, kuna wakati inabidi ufikirie. Hapa duniani hakuna kazi rahisi, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, hakuna kazi isiyokuwa na majungu. Angalia, mimi nimefanya kazi kwa kakako Juma, alikuwa akininyanyasa sana sana, hasa alivyotoka Sofia na akawa yule dada wa kazi kale kaana ka house girl, ndo kakaza kuninyanyasa zaidi. Nikanafua hadi nguo zake za ndani, nikanafanya kazi za kupika, hali ya kuwa mimi ni mlinzi tu wa getini. Nilifanya yote yale kwa sababu najua nina shida, ipo siku mambo atapendeza. Na kweli uvumilivu wangu Mungu akanisaidia kupitia heshima yangu kwa Sofia, ndo hivi leo unavyoona nimekalia kiti cha ubosi. Lakini wewe changamoto kidogo tu unaamua kuacha kazi, unahatarisha na maisha ya watu wengine. Angalia mdogo wangu, unaenda wapi?
Ni kweli kaka. Kaka ni kweli, niseme kwamba nimekosea. Nimechukua maamuzi haraka haraka sana. Lakini brother, unanisaidiaje sasa? Maana boss Kazola pia ameshajua kwamba nimeacha kazi. Na inabidi nikatoe maelekezo. Nitoe na maelezo yote kwa sababu gani nimeacha kazi. Nafanyaje sasa kaka? Ni kweli mwanadamu inabidi uvumilie, na umekuwa ukinifunza vitu vingi sana kaka. Umekuwa ukinipigania. Basi nishauri nifanyeje? Najinasuaje kwenye hili janga sasa, ili walau niwe salama, lakini na mzee Labani pia awe salama. Nitamwambiaje boss Kazola? Nikamwambie nini?
Jamani, huu kaka watu kachelewa kweli. Mimi namsubiria hapa hata hatoki. Awahi basi jamani, mimi na mazungumzo naye.
Unajua ya maisha huwa ni akili na target tu. Ukishaziweka target zako vizuri, ukapangilia vizuri vizuri, unaanza kumong'onyoa tu, unakula kiulaini kama unanawa. Ni kwanza kubonyeza mayai tu. Ndio maana nakwambia kwamba tukishakamilisha hii mipango yetu, hakikisha kwamba tunapata pesa ya kutosha. Pesa ikishapatikana ni kuanza kulabata tu na kupangilia watu. Tunatafuta watu wa kusimamia kazi. Sisi tunakuwa tunashinda na watoto wadogo tu, tunakula vitu tu. Kama unavyojua maisha ndo haya haya. Maisha ya dunia ni mafupi sana. Wanasema raha lazima ujipe mwenyewe, lazima ujipe mwenyewe. Ni kweli kabisa. Hata mimi umri wangu nawaza nitafute katoto kadogo, nipate katoto kadogo kakunilea, kakuwa kananiogesha, kananipeleka bafuni, kananifuta maji, kananipaka na mafuta, kananibembeleza na kunilisha, ili nizeeke vizuri. Kama unavyojua uzee wetu bana ni changamoto, lazima uzipate pesa, upate watoto wazuri wa kukuliwaza. Maisha ndo anataka hivyo. Hashimu wako huyu hapo anashangaa shangaa tu, badala aje tukae hapa anasimama huko, sijui kwa nini.
Hebu ngoja nikaongee naye. Naona atakuwa ameleta habari mpya huyu. Bila shaka itakuwa mipango yetu imeenda vizuri. Yaani kama posa imepokelewa tu. Yaani kama umejichanganya akapokea posa tayari. Na imani Zainabu tayari kakubali kuolewa. Ngoja niongee naye kwanza mimi.
Hiyo sura nadhani umeikalili. Yaani ukimuona hata anazengea zengea kwenye hii nyumba. Fanya chochote unachokiweza wewe kama mlinzi. Yaani niwepo mimi, awepo Kazora mwanangu, awepo Sofia, ni marufuku hiyo sura kuingia humu ndani, hata akiwa anazunguka tu maeneo ya nyumba. Ukimuona tu fanya chochote unachojisikia wewe. Nimekukabidhi, lakini hiyo sura sitaki tena kuiona mimi. Sitaki familia yangu ya aina yoyote ile ikutane na hiyo sura.
Sawa mama, nimekuelewa.
Na ikitokea amekuja hapa hata kwa bahati mbaya, vunja mkono au vunja mguu, gharama zote mimi nitalipa. Na nikisikia umefanya hivyo, nitakulipa mshahara wako maradufu na posho kibao. Nitajua kweli kazi tunazokupa unazifanya ipasavyo. Kwanza umenifurahisha sana, nimekutumia meseji tu, umetekeleza chapu, ameruka vichulachula, umemzaba vibao, umenifurahisha sana. Fanya kazi kama mlinzi kweli uliyepitia mafunzo ya jeshi. Hakika leo umenifurahisha sana. Nategemea mambo mazuri kutoka kwako. Yaani hatutaki kumwona yule mtu hata kwa bahati mbaya, hatuhitaji kwenye hii nyumba.
Ndiyo madam, hilo usijali, hilo liko chini ya uwezo wangu. Nimefurahi sana kuona kwamba nikifanya kitu hicho utaniongezea marupurupu, na mimi natamani aje hata kesho nimwonyeshe advertise, nimwonyeshe kwamba mimi ni mlinzi kweli, ili niyapate hayo marupurupu. Naahidi sintokuangusha, nitafanya kazi kwa bidii.